Jaribu kuzika nyota ya Gladys Wanga, hautaweza. Hautaweza. Maana Gladys Wanga hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda Gladys Wanga. Maana ule ndo mama ambaye alikuwa amejitolea. Angalia anang'ang'ana na wanaume wangapi? Anang'ang'ana na wanaume wangapi? Alafu unakuja kusema ati Gladys Wanga hawezi kuwa vice president. Huyo ndo atakuwa vice president wa kwanza mwanamke katika taifa la Kenya. Short wananiita hat. Nataka niongee hii ya kuhusu Magwanga ambaye ndo alikuwa deputy wa nani wa Gladys Wanga. Unaona, mimi nataka niseme hivi. Hata kuresign kwa Magwanga hakuna mahali crack yote ameacha hapo hivyo, kwa sababu Gladys Wanga ni Iron Lady. Gladys Wanga yeye ni mtu anajielewa vizuri. Gladys Wanga ni mwanasiasa. Gladys Wanga yeye hata mpaka mwenyewe anasema hata alikuwa amechoka. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Leo nataka niambie watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza. Vice President wa kwanza Kenya alikuwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Alikuwa Oginga Odinga. Saa hii sasa nyama imeshafika kwa mdomo yenu, tena mmeanza kuirusha huko. Gladys Wanga saa hii ndio hiyo ameangalia dirisha ya kukuwa vice president. Mmeanza kupiga Gladys Wanga. Sasa tunawauliza mnataka nini? Ukiangalia kina Otio, kina Wandayi mnawapiga. Ukiangalia kina Mbadi mnawapiga. Mnataka aje? Mnataka aje? Mimi nataka niseme hivi. Kama umeshaona kama unajaribu kuzika nyota ya Gladys Wanga, hautaweza. Hautaweza. Maana Gladys Wanga hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda Gladys Wanga. Maana ule ndo mama ambaye alikuwa amejitolea. Angalia anang'ang'ana na wanaume wangapi? Anang'ang'ana na wanaume wangapi? Alafu unakuja kusema ati Gladys Wanga hawezi kuwa vice president. Huyo ndo atakuwa vice president wa kwanza mwanamke katika taifa la Kenya. Mimi nawaambia hivyo kwa sababu nyinyi bwana, hii mnaangalia mkicheka cheka. Gladys Wanga yeye ni mtu ambaye anajua chenye anafanya. Na Gladys Wanga huyu ndugu yetu Boyd Were, Gladys Wanga alimkampenia peke yake na akachukua hiyo kiti. Sasa unataka kuja kusema Gladys Wanga ati hawezi. Gladys Wanga anaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, muachane na Gladys Wanga. Gladys Wanga mimi niko na imani anaenda kukua makamu wa rais 2032. Wana ni 2027 anaenda kuchukua mahali pa Kindiki, anaenda kuchukua. Kwa hivyo nikimalizia, nataka niseme hivi, Matiang'i amesema ati yeye akiwa Minister of Education alilinda mtihani, na anasema saa hii Ruto amepanga kumuibia mtihani, kumuibia kura. Sasa mimi nauliza Matiang'i, ni kura gani hiyo ama ni kura ngapi hizo zenye Ruto amepanga kukuibia? Na tumeshafika kwa uchaguzi yenye Matiang'i anasema anapanga kuibiwa kura. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Matiang'i hana chochote. Matiang'i aenda jaribu kusimama women rep. Aenda jaribu kusimama women rep. Siogopi kukuambia, enda ujaribu usimame women rep Matiang'i. Wewe hauwezi. Na mimi nakuambia koma Simba Arati. Koma, koma Simba Arati bwana. Mkome kabisa. Mkome kama vile ulikoma nyonyo ya mama yako. Koma Simba Arati. Huyo ni ndume, huyo ni mwanaume. Atakufia kama pema. Angalia, angalia, angalia Ruto ameshachukua by election nne. Na mnasema ati mtaweza Ruto. Hamtaweza na Ruto. Ni kama hapa Nairobi. Jalango, tisho tosha.